Yeye akikaa ndani yako anakutukuzisha. Hauna haja ya kutafuta kibali, yeye anakupa kibali. Leo watu wanahangaika, nawezaje nikapata kibali kwa watu? Mwache yeye aliyekaa ndani yako, akipenda kukutukuzisha anakutukuzisha. Wewe kazi yako ni kunyenyekea, habari ya kukukweza ni kazi yake, wala sio kazi yako wewe. Wewe tulia katika mkono wa Bwana, yeye anajua maisha yako na ramani yako yote. Wewe mruhusu Roho Bwana atawale ndani yako, akae na wewe. Yeye ndiye msaada wako, atakutenga na kila chochote.
Amen.
Watu wanapozungumza jehanamu ya moto inakuwa watu hawaelewi. Ila leo mtu ukimhubiria kwa habari ya jike kuu na unyakuo anaweza akaelewa, lakini ukimwambia jehanamu ya moto inakuwa kama hadithi. Kama mbia kuna jehanamu ya moto, hata Wakristo umekuja kuulizwa swali, hivi kuna jehanamu ya moto? Mimi sielewi. Wanafundisha kwa kuna jehanamu ya moto. Kama unaona kuna nguvu ya Mungu inatembea hivi, inafungua watu, unashinda kuamini uwepo wa jehanamu ya moto, kwa sababu aliyesema ni mmoja. Yeye aliyesema kuna mbingu, yeye ndo aliyesema kuna jehanamu ya moto. Na lazima ujue hutaingia katika ufalme wa Mungu bila Roho Mtakatifu. Hauwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Sijui kama unanielewa. Umba kiu ndani yako ya kujazwa Roho Mtakatifu. Huwa katika vitu ambavyo naogopa, huwa pia nikisomaga ile kauli ya Paulo, anasema na mimi napiga mwendo, ninavipiga vita, nisije kuwahubiri wengine nikaja kuwa mtu wa kukataliwa. Hicho kitabu nakipenda sana. Toka nahubiri namwambiaga Mungu, niumbie mwisho ulio mwema, kwa sababu naweza kuhubiri wengi wakaokoka, halafu sikia kwenye zile njia naona ingia kwenye moto na ulihubiri sana, naogopa kupita kawaida. Bwana asifiwe. Sijajua wewe unauchukuliaje wokovu, unamwogopa Mungu au umechukulia tu wokovu wa kishikaji? Sisi ndio tunasema hivyo, wokovu ni wa kishikaji tu, wokovu ni just kwenda tu kanisani kuimba, kucheza step, kuimba praise, kupiga kinanda, kupiga gitaa na mapambano, kuseti vyombo. Yaani kama wokovu ndo wa namna hiyo. Hapana. Wokovu ni maisha ya kukombolewa. Wokovu ni maisha ya kutengwa mbali na dhambi. Unaweza kukaa miaka mingi ndani ya kanisa, hata Roho Mtakatifu yuko ndani yako, alafu ukaja.